This is KTN News.
Na ujumbe tu mmoja kwa haraka haraka kutoka Jimmy Kamudi anasema, do kakangu, hizo ndondi kwa Tyson Fury zimemfanya madam kutoka kutoa machozi. Hivyo basi madam wake hataki ashiriki. Wajua hapo ndio jamaa anapata pesa zile za kwenda salon na mambo kama hayo. Si panic bwana. Jamaa pigane ndondi alafu wapate fedha, au sio? Naam, tuende kwa ligi ya Uingereza, michuano hiyo ya weekend, nani atakutana nani? Maanake najua Manchester City, Manchester United, kina Tottenham wote wana michuano weekend hii. Nani atakutana na nani? Kwa haraka haraka tu. Naam, hii ni ratiba ya Jumapili. Nani atakutana nani? Tuanza na Jumapili kisha tuende, unajua mchanganyiko maalum, yani kama githeri hivi, mambo kama hayo, sio? Sheffield United, Brighton, Southampton watagaragazana na Aston Villa, Leicester City watachuana na Manchester City. Naam, patachimbika hapo. Mchuano huo ni mgumu sana kubashiri kati ya Leicester na Manchester City. Tuende mbele kwa haraka haraka tu. Chelsea watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya Tottenham Hotspur, Burnley waalike Bournemouth, kisha Crystal Palace watakuwa wenyeji wa Newcastle United. Twende ligi ya Uhispania kwa haraka haraka tu, nikisema ligi na mnaweka haraka haraka. Na asante sana. Celta Vigo watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya Leganes. Vigogo wa Hispania Barcelona wataalika Eibar. Real Sociedad watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya Valencia. UD Levante pale watakuwa wanachuana na vigogo pia wa Uhispania Real Madrid. Ni mechi za weekend. Hii ligi ni ligi ya La Liga ama ukipenda ligi ya Uhispania. Tuendelee mbele kwa haraka haraka tu. Ligi ya Italia ama Serie A, naam, the Old Lady atakuwa anachuana na nani? Bologna watakuwa wanaalika Udinese. Spal watakuwa wanagaragazana na the Old Lady Juventus. Fiorentina wachuane na AC Milan. Naam, ni baadhi tu ya michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa weekend. Naam, tuende kwa tennis kidogo. Mniruhusu mwelekezo wangu Joy. ATP, ambapo ni ATP ya Marseille ambapo Medvedev alimshinda Sinner kwa seti za 6-1 na 6-2. Kisha kwa NBA, picha za NBA tunazo mazipo. Naam, huku nikiwasubiri wageni wangu waingie wanaekesa pale wakija. Golden State Warriors walishindwa na Houston Rockets vikapu 135 dhidi ya 105. Ni ligi hiyo ya mpira wa vikapu ya NBA. Naam, wageni wangu ndio hawa. Ile nakwambia tunabetika na community ama jamii. Jackie Tonui na Eric. Mbona Jackie umenitoroka?
Si kwa ubaya.
Mimi nikuzoea hapa bwana, mbona amenihepa? Naam, Jackie, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na shughuli zenu pale, vilabu vipi ambavyo mmejihusisha navyo?
Naam, tulianza na Sofapaka ambayo, naam, ndio ambao wako kwenye ligi kuu hapa nchini.
Watoto ba Mungu, mabingwa wale wa ligi mwaka 2009. Naam. Naam.
Lakini pia kulikuwa na haja ya kusupport wale pia ambao wako ligi ya chini, ndio pia labda mwaka ujao watapata promotion waweze kuingia kwa ligi kuu, na ndio tuliona umuhimu wa kuingia the second tier ama league ya pili ambayo ni daraja la pili, naam, ndio tunaita kwa sasa ni Betika National Super League, BNSL.
Daraja la pili ile. Ndio NSL ama Betika.
Naam, ndio tukaingia pale kwa mkataba na FKF ambapo miaka 3,
Ni wa miaka mingapi mkataba? Kumbushe tu watazamaji. Miaka 3. Kitita cha pesa ngapi? Ama haya mambo huwa msemi.
90 million tunasema.
Kwa nini wajua Eric, kwa nini haya mambo bwana? Wajua kule ligi ya Uingereza mambo, ligi ya Uingereza, Uhispania, Italia mambo huwa wazi.
Naam.
Twajua kwamba Ibrahimovic anapata kitita hiki fulani. Twajua kwamba Bruno Fernandes pale Manchester United analipwa pesa hizi. Hapa nyumbani bwana hata mchezaji yaani ni kana kwamba akikwambia analipwa pesa hizi utamwambia anisaidie.
Lakini tunasema na cha muhimu kwanza ni kwamba kitita fulani kwa zile pesa inaenda directly kwa timu zenyewe, na tulihakikisha pamoja na FKF ndio Tulipowapatia zile pesa, kuna kiwango fulani ambacho kilienda kwa timu.
Timu ambazo zinashiriki.
Maanake timu za BNSL unapata kuna changamoto nyingi sana ambazo wanapitia, na ndio tukahakikisha kwamba wanapata kiwango fulani cha zile fedha waweze kujisaidia kama timu pia. Na tunatumai kwamba mwaka ujao tutawaona katika KPL.
Na ni vizuri manake baadhi ya vilabu bwana wajua hata fare kwenda kwa michuano hawana. Kwa hivyo ni wazo zuri sana.
Naam. Ndio.
Hivi hii ndoa yenu na FKF umesema ni ya miaka mingapi?
Mitatu, miaka mitatu.
Mitatu. Baada ya miaka 3 ndoa mtatalakiana ama bado huenda mtaendelea kutongozana alafu mtasalia katika hii ndoa?
Tutasalia, nadhani tutasalia manake Kenya kuna vipawa mingi. Wa youths wetu ama vijana wako na vipawa, na ndio tunajaribu njia yoyote ambayo tunaweza kusaidiana nao, na ndio sababu tunafanya kazi na FKF tuone njia zozote ambazo tunaweza kuinua, na sio hiyo National Super League peke yake, pia kuna zingine ambazo labda tunaweza kuingia kwa miaka ijayo.
Eric, kuna tofauti gani kati ya BETIKA na hawa wawekezaji wengine?
Naam.
Unajua kuna wengine ambao walikuwa tena sasa hawaonekani. Sasa nyinyi kuna tofauti gani ama mapiga kelele hapa kisha baada ya mwaka mmoja pia nyinyi mpotele pote?
Cha kwanza labda ambacho nitasema ni kwamba Kenya, BETIKA ni 100% Kenya.
Ni kampuni ya Kenya
Ni kampuni ya Kenya, na ndio sababu ni muhimu sana kwetu kuinua Wakenya wenzetu. Na ndio sababu naona tunataka sana kuinvest ama kuweka pesa zile ambazo kiwango cha pesa tunazopata kwa vijana wetu, tunarudisha tu hapa hapa nchini.
kwa vijana. Mipango ya mwaka 2020, mwaka huu mipango yenu mmejiandaa vipi? Kuna nini tutarajie nini?
Ndio kama vile
Ama labda mimi nikiwekeza na BETIKA alafu nianguke bado nitapata, wajua tena. Sasa sijui mipango yenu ni vipi bwana?
tuna mipango mingi ambayo utaona muda unavyoendelea. Lakini pia kama vile mwenzangu Jackie alivyosema hii BETIKA na community tuna mipango ya kufika katika kila kona ya hii nchi, na hiyo ndio kitu ambacho tunafanya kwanza, kuhakikisha kwamba hizo timu za grassroots, na sio mpira peke yake, maanake unapata kama kwa zile tournaments tunapoenda kuna vijana ambao wanakuja pale na vipawa tofauti, si za michezo, wanaimba, tunawapatia nafasi pia, ambapo pia
Mashinani. Wasemaje kwamba hata majamaa ambao wanaimba?
ndio tunawapatia nafasi na wanatengeneza kitu pale pia.
Steven Mkangai una bahati sana. Steven Mkangai ni mwanahabari mwenzangu wa Radio Maisha.
Ndio.
Sauti yake wa si nzuri sana. Kwa hivyo pia sisi bado kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Kuna matumaini. Ndio. Manake tunasema kwamba we are not just about football. Kuna michezo mingi ambayo tunaweza kusaidia. Kuna wale pia wako na vipawa za aina nyingi nyingi. Tuna wa encourage pia waungane nasi tuweze kuinua vipawa za vijana wetu.
Hakuna zuri lisilokosa dosari. Lazima kuna challenges bwana. Ona kudhamini baadhi ya timu na pia kuzisaka hizi talanta mashinani si rahisi. Sijui kuna challenges zote ambazo mnakumbana nazo kama BETIKA.
Ndio, changamoto kubwa kabisa ni kuanzia tuanze hii initiative ya BETIKA na Community, tumepata request kutoka kila pahali na mingi sana. Na tuna as much as tunajaribu kufikia kila mtu, hatuwezi. Na hiyo ni kitu inatumizanga pia, because kuna watu pia utawaambia hapana, si leo, tupatie muda kidogo, tujipange, tutarudi kwenu.
Mjipange, naam.
Na tunajua wanahitaji hizo vitu sahihi. So hiyo ndio changamoto kubwa kwetu. Yeah? But every time tunaenda pahali na tunapatiana na tunaona sura za hao vijana vile
Tabasamu zile bwana.
na unajua una change life yao kabisa. Wengine wanavaa hiyo kitu wanasema hawajawahi vaa kitu mpya. Na wamecheza hiyo game for how long? So tukiendelea kuona hiyo, tukiona hiyo hope tunapatia vijana, hiyo ndio inatusukuma tena mbele kuendelea kutafuta vile tutasaidia wengine. Yeah.
Kumalizia malizia tu future plans pengine Eric, future plans. Najua tulikuwa tumegusia kidogo kidogo lakini
Tulikuwa tumeguzia ndio. Future plans ni kuangalia njia ambazo tunaweza kuguza Zile vilabu directly zaidi, tukifanya kazi na FKF kama tulivyosema, na pia tunavyoweza kwenda kwa michezo ingine pia.
Michezo mingine pengine ufadhili bwana, kuna netiboli, volleyball hivi nini nini, na pia na challenges zile zile tu au kutokuwa na ufadhili.
Ndio. Ndio.
Jackie, wadau wengi huwa hawajihusishi na michezo.
Ndio.
Wakati fulani awali haswa ulikuwa ukizungumza unasema haswa the corporate wanasema kwamba wajua mismanagement hapa na pale. Nyinyi hamjakutana na hayo FKF pengine? Mambo ni shwari?
Hapana. Vitu zimekuwa very transparent. Tumekuwa tukijadiliana.
Maanake wengi wanahepa kwa baadhi ya wadau, baadhi ya wafadhili wanajiondoa katika michezo, sema hapo mambo si mazuri sana, ona
As much as siwezi ongelea yao, sisi kwetu tumekuwa na very transparent relationship.
mambo mengine naam.
Ni kwetu sisi ni partners, sisi tu si sponsors, hao ni partners wetu. Na tunakutana nao kila saa, tunaongea juu ya mipango, wanatueleza ni nini wanaona kuna shida. So sisi so far imekuwa partnership very transparent na open, hatuna shida. Ndio.
Eric, mwelekezi wangu angalia kamera gani tu, yani atume ujumbe kwa Eric, ile kamera bwana, unajua watazamaji wawekezaji wa Betika na kuangalia wewe mnawaahidi nini nyinyi kama kampuni?
Naam. Kwa leo nitawaambia, tunasema kwa Betika na community, tunawahimiza, tunasema kwa kimombo believe in your greatness. Manake kila mmoja wetu ako na kipawa ambacho Mungu alimpa, na tunawahimiza waamini kwamba wanaweza kuvitumia vile vipawa kuinua maisha yao. Kwa hivyo kwa njia yote ile ambayo tunaweza kuwasaidia, tuko hapa na tumeweka email ambayo wanaweza kutuma maombi pale ambayo ni bnc@betika.com.
Amejiuza na hata hajafadhili kipindi, ni sawa. Jackie, sekunde mbili tu za kumaliza malizia na ahadi zako kwa watazamaji.
Ahadi zetu kama Betika ni tukisema tutatenda. Sasa sisi tumeahidi kusupport vijana wetu na hizi sports different, na tutakuja na tutawasaidia. Yeah?
Jackie, nikukatize. Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur wawekeze wapi?
Waende tu kwanza betika.com waanalyze hizo odds. Kwanza this weekend tuko na boosted odds hii weekend.
Wasaidie bwana.
Hawezi anguka.
Jackie itatujibu hapa.
Hawezi anguka. Hawezi anguka. Hii weekend ni poa.
Sitawaambia mahali nawekeza, lakini nitasema mimi kama nawekeza pale nitasema goal goal.
Goal GG.
Ndio.
Leicester Tottenham. No, Chelsea Tottenham. GG pia.
Ningewekelea.
Wekelea bwana.
Ningewekelea kesho, but acha nikwambie Hassan. EPL inarudi kesho. Magames ni kibao. Betika.com tuko na boosted odds. So mimi ningekuwa mtu wa kuwekelea, ningekuwa kwa hiyo nikichambua saa hizi.
Na mnipitie tu baadhi ya rafa zenu mpenzi mtazamaji. Sekunde mbili tu kumalizia malizia, maana naona Lofty Matambo kwa mbali. Lofty, unaingia studio ama mmoja kutusalimia?
Naingia.
Lofty, unaingia ama kuja kusalimia?
Naingia kwenye dira.
Unaingia? Sema hivyo Lofty, asante sana. Naam, nipitie tu mbili tatu niruhusu, manake watazamaji watanimaliza hapa. Seneta Tom Kimbaraza semaje? Chelsea na Leicester zitashinda, niko ndani zaidi ya ZILIZALAVIWANJANI hapa Westlands bingwa. Asante sana. Silvanus Ndaso, show nzuri sana, ni kana kwamba tupo uwanjani heko. Asante sana. Ipapo Felix 254 anasemaje? Sisi kama the Blues, Mourinho lazima aumie, kisha Leicester na wapo ushindi. Ni Felix Ipapo Mchelsea, kijana wa Teso. Asante sana. HE Muigai Ng'ang'a Meja anasema Chelsea versus Tottenham draw. As an Arsenal fan, London is red. Brian McDave anasemaje? Hizo mechi mbili zitatoka sare. Hajasema kama ni sare ya mabao ama sare suluhu bin suluhu. Willy Kipsoni anasema following. Hosea Chebi anasema natazama nikiwa Kapyego Marakwet sub county. Nyingi sana. Okete si Swaka, congrats to them. What more does Betika plan to support? Tumezungumzia mambo yote. Jumbe ni nyingi lakini sina muda.